Inauma sana hili jambo. Tukifikiria matukio yaliyotokea wakati wa nyuma, kuna mtoto amenyongwa ametupwa kwenye maji. Hatujalia msiba ukaisha. Kuna mtoto tena imetokea akapigwa na babake akafa. Hatujamaliza msiba, leo mtoto anakamatwa anabakwa. Amebakwa mtoto yule, tunaogopa kwenda shambani, tunaogopa kuwapeleka watoto shule. Imefika mahali tunaambiwa kwamba huyu mtuhumiwa ameshawekwa ndani. Jana tunauliza kwenye mkutano wa kijiji na kwa mwenyekiti wetu wa kitongoji amesema mtuhumiwa hatatoka, yupo ndani. Tukarudi nyumbani tuna amani. Tunajua watoto wetu wataenda shule, tutawatuma kwenye kuni, tutawatuma kwenye maji. Inafika saa 9 mtuhumiwa anatokea kijiweni anasema mimi mtuhumiwa nimetoka na boda ya wizi, mtanifanya nini? Jamani viongozi, mtuonee huruma. Yaani hatuoni kama kuna msaada kwa sasa. Yametokea mengi, waizi wanakamatwa. Ni waizi sugu wanawekwa ndani, lakini wakaa siku chache wanatoka. Inaumiza jamani. Naombeni kama serikali mtusaidie, mtuangalie kwa jicho lingine. Muone tunakoenda tunaenda wapi jamani, tunaumia. Wakina mama tumeingia leba, lakini tunapokutwa majambo ya kupoteza watoto wetu tunaumia.
Swali kwenu, je, wakati mtu anapelekwa mahakamani, akishapelekwa pale mahakamani, si ushahidi umekamilika kutoka polisi kwenda mahakamani? Alafu inakuwaje mahakamani anapewa nani, anaonekana hana hatia?
Yule mtoto aliyetendewa kitendo kile mlimuweka katika usalama upi mlipomruhusu yule mtuhumiwa atoke nje? Mlimuweka kwenye ulinzi upi? Halafu pia serikali, wanafunzi wanapokwenda shuleni mmeweka kwenye ulinzi upi kwa jambo lile lilotendeka na mtu mmemwacha nje? Tunataka tuelewe kwenu nyinyi wenzetu ambaye tunawategemea. Sasa tupeleke wapi mambo yanapotukuta? Tuyapeleke wapi? Tulikuwa tunawaamini kwamba nyinyi ndio kwa kukimbilia, tena mnaacha watuhumiwa wanakwenda nje kwa uhuru wao, wanaanza kujitapa. Sasa tupeleke wapi?
Yaani mtu unapeleka kesi serikalini, hawakushirikishi lolote. Unapeleka mtuhumiwa, hawakushirikishi lolote, halafu unaona mtuhumiwa yule anaendelea kuwepo. Yaani amekamatwa, mtoto anasema hivi, huyu mtu ndiye aliyenibaka, ni mtoto mdogo, hajawahi gombana naye, hajawahi kumfanyia mbaya, hajawahi kufanya tendo lolote. Mtoto anaonyesha huyu hapa ndiye aliyefanya hili tendo, hajanishirikisha lolote, mtuhumiwa anatoka. Sielewi kusema hivi amehukumiwa, imekuwa kuwaje?
Hoja ya msingi umesema nyinyi msingeweza kumpa dhamana pasipo barua inayotoka mahala anapoishi. Sasa swali kwako OCD, afu swali langu la pili litaelekezwa kwenye eneo langu ninaloishi. Swali kwa OCD, je, ikitokea hiyo barua hujapata kwa maana ya kumdhamini mtuhumiwa, kuna hatua gani kama kituo cha polisi mnachukua dhidi ya mtuhumiwa ambaye mmekabidhiwa pale kituoni? Swali la pili ambalo nitakuwa nageuka upande wa viongozi kwenye eneo langu naloishi, kwamba yule mtuhumiwa Yona Kidenya tumemshumu kwa mambo mengi sana, lakini kwa sababu alikuwa anakosa ushahidi tunashindwa hata yani tusimame wapi tufanye nini juu ya yule mtu. Kimsingi wananchi tumemchoka. Kama ni unafiki tuseme. Sasa sifa ya dhamana kwa mtu, leo hii mimi nafanya uhalifu mahala, namuinua huyu mtu nasema mama fulani, naomba nidhamini kwa hili nililolifanya. Kama sina sifa ya kudhaminiwa, huyu anaweza kakataa. Asipokataa mimi nitaendelea kuwa mtuhumiwa. Sasa Yona Kidenya, tunaanzia kwenye eneo la kitongoji, hatimaye twende kwenye kijiji. Sifa za Yona ambaye najua mimi, hashiriki matukio ya jamii. Kama uongo tuseme. Hashiriki michango yoyote. Kama uongo tuseme. Kazi za maendeleo Yona hashiriki. Sifa za kumdhamini Bwana Kidenya, viongozi naomba mtuambie sisi kama wananchi wenzake, Yona kwanza sio mkaaji wa hapa. Ni mtu anayekaa dakika mbili hayupo. Kila akirudi tangu sijui pana muda, kila akirudi lazima afanye jambo. Kila akija anafanya jambo. Saizi kaja hili hapa. Viongozi wangu nataka nijifunze dhamana kwa Yona Ni sifa gani na vigezo vipi mlivyovizingatia hadi mnafikia mahala kuandika barua arudi nyumbani kwake pale aendelee kulea familia?
Mimi nikiri kama mwenyekiti, iliandikwa kwa makosa. Makosa yalianzia hapa. Mimi jana eneo ambalo nilikuwa network ilikuwa haipo. Kwa sababu mtendaji anapoandika barua lazima apige simu. Kuna fulani anataka dhamana, si ndio? Huyu mtu ni wa aina gani? Kwa sababu Onesmo kaongea vitu vingi vingi pale. Sasa mimi nikakosa mawasiliano na mtendaji wa kijiji. Lakini pia aliyokuja pale kuweka dhamana kwenye kijiji, tunaongoza kama watu aina tatu. Kuna mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, pia tuna wajumbe wa serikali ya kijiji. Na wale pia tunaamini hivi kwamba wale nao ni nini? Ni viongozi. Sasa aliyokuja pale ni mjumbe wa serikali. Nisikilizeni vizuri. Aliyokuja pale ni mjumbe wa serikali anayetoka Ngelele kuja kuitaka hiyo dhamana. Sasa kwa mujibu wa mtendaji, yule ni mjumbe wa serikali, atakuwa ni mtu mwema tu. Ndio tafsiri aliyochukua na mtendaji, kwa sababu amekuja huyu mjumbe, yawezekana ni mtu yupo sahihi. Ngoja tumwandikie nini? Tumwandikie barua ya zamani. Kwa hiyo kama ile simu ingekuwa ilipatikana na mimi moja kwa moja, tungekuwa tumegoma kwamba huyo mtu asiwekewe nini? Asiwekewe dhamana aina yoyote. Kwa hiyo kuna eneo moja ambalo kuna makosa yalifanya nini? Yalifanyika. Tusipojibu vizuri afande ili hawa wananchi hawezi kutuelewa chochote.
Jamani, nimemwelewa ni kwamba kama kuna makosa yamefanyika, tufungue ukurasa.
Mmenielewa hapo nilichoongea?
Niwaombe sana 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 wananchi wenzangu wa kitongoji hiki cha Ngelele. Jambo lililokuwa limefanyika ni kweli lilikuwa linakera, lakini kama nilivyosema jana, dhambi ya mtu mmoja usipokuwa nayo makini inaweza ikawaambukiza watu wengine mkajikuta umeingia matatizoni. Sawa ndugu zangu? Sasa leo amekuja hapa afande OCD. Huyu ni kiongozi wa askari wote waliopo hapa kwenye wilaya yetu ya Wanging'ombe. Sawa ndugu zangu? Ninawaombeni kero tulizonazo zinazohusiana na tukio la jana, uliza kwa ustaarabu utapata majibu. Sawa ndugu zangu? Wala usiulize kwa kuogopa. Sawa? Lakini pia niwaombe kama kiongozi wenu, ikishatokea jambo mkaona viongozi wenu tumefika, hususan mimi mwakilishi wenu, na waombeni sasa mtambue kwamba nimeshafika, ninayetakiwa kuongea kwa niaba yenu au mnaotakiwa kunituma niwaelezee shida zenu. Sawa ndugu zangu? Sasa sio kama vile jana mimi wenzenu nimefika, sasa naongea tena kama na nyinyi tena hamnisikilizi. Sasa mkifanya hivyo maana yake tunakuwa tunavunjiana heshima, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, kwa kweli kabisa hata mimi tendo lililofanyika la ubakaji sijapenda. Sawa? Lakini pia niombe kwa niaba yenu, niombe afande wetu OCD. Ni kweli kila mtuhumiwa ana haki ya kupata dhamana. Sawa? Lakini natakiwa pia muangalie mazingira yaliyopo. Huyu mtu tukimpa dhamana, akirudi huko kijijini kwa kesi aliyoifanya itakuwaje? Sasa inawezekana na nyinyi mlichukua tu kuangalia wale waliompa dhamana, kuangalia tu sheria inamlinda, lakini hamkuangalia mazingira ya huku nyumbani anavyorudi.